Sumaiya alinivizia. Nilipokaribia tu alinimwagia maji. Sikuamini kabisa.
Samahani shem, sikukuona.
Sijali shemeji, hamna shida.
Ila Venchi ametoka, labda uje kesho, unaweza ukaonana naye.
Aya, sawa basi shemeji, akija utamwambia tu kwamba nilikuja.
Pole.
Ah, usijali, hamna maji hata sio mengi sana.
Sikuwa na jinsi, ilinibidi tu nijifanye nipo sawa, maana pale sio kwetu. Ila ukweli ni kwamba moyo wangu ulijawa sana na majeraha. Kwa nini Sumaiya anaamua kunitesa namna hii?
Watu wengine bana, kuja tu kwenye majumba ya watu, mwisho wa siku tuje kuharibiana.
Sumaiya aliingia ndani kwa spidi sana, lakini alienda kumwambia Venchi maneno ya uongo kwamba ametoka nje, lakini hajaniona kabisa.
Kweli hapo nje. Jamani, mangapi?
Bado kampotea, ngoja labda nijaribu kumpigia tena. Unaye huyo.
Unampigia simu ya nini? Kwani hapa Ibra hapa juu ya? Au ndo wanawake zako kweli ndo walikuwa wanataka kuja, sio Ibra tena.
Babe, babe, sio hivyo. Pale ni ugomvi mpenzi wangu basi.
Hapa Ibra hapa juu.
Basi babe, basi. Basi, njoo basi. Eh? Basi.
Venchi alikuwa ni rafiki wa kweli, japo alimwambia Sumaiya kwamba Ibra akipata muda atanitafuta mwenyewe, lakini kwa siri alinipigia simu, lakini nilikuwa sipatikani. Maji niliyomwagiwa na Sumaiya yalilowesha nguo zangu zote, japo ilinichukua muda kidogo kukumbuka kwamba hata kifaa changu kidogo cha mawasiliano kilichokuwa mfukoni nacho kililoa. Nilipokumbuka tu kwamba simu yangu ipo mfukoni, ilikuwa ni kitendo cha sekunde kuitoa mfukoni na kuitenganisha na betri ili isije ikapata shoti. Japo mawazo yalinijia mengi sana kwamba nitapata wapi tena fedha ya kununua simu kama hii katika kipindi hiki kigumu. Venchi naye aliendelea kunipigia simu, lakini ni kama alikuwa anatwanga maji kwenye kinu. Da, naishiwa nguvu kabisa. Au Sumaiya ni shetani, au shetani ni Sumaiya, au shetani na Sumaiya ni ndugu? Nakosa majibu.